Katika Kumbukumbu la Torati 22:9, usipande shamba lako la mizabibu aina mbili za mbegu, yasije yakaondolewa matunda yote, mbegu ulizopanda na maongeo ya mizabibu yako. Nimetangulia kusema katika Mwanzo 1:4, Mambo ya Walawi 19:19 na Kumbukumbu la Torati 22:9 ni maandiko ya Agano la Kale ambayo yalikuwa yanatabiri mambo kadhaa ya Agano Jipya kwamba watu waliookoka wasifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa hiyo ushabiano wa maandiko hayo yanapeleka katika Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 kwamba watu waliookoka hawapaswi kuchangamana kiimani na watu ambao hawajaokoka. Hatuwezi kuoana pamoja sawasawa na Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 2 kuendelea. Hatuwezi kusali pamoja kwa sababu hatuna imani moja. Tunaweza kwenda kwenye misiba, tunaweza kufarijiana katika mambo kadha wa kadha ya kikawaida. Ni ndugu, tunaweza tukazaliwa na watu ambao hawajaokoka, ni sahihi, lakini kwa ujumla wake maandiko haya yanatafsiriwa kwa sura ya Agano Jipya kwamba tusifungiwe nira pamoja na wasioamini.